Amen. Nikasema ukienda kwenye wizara labda ya elimu, unajua una aina ya watu unaoenda kukutana nao. Ukienda jeshini, you know exactly aina gani ya watu unaenda kukutana nao. Hawa watu unaoenda kukutana nao ndio wanafanya ujue unajiandaa kwa namna gani, kwa sababu ya aina ya watu unaoenda kukutana nao. Na nikamaliza kwa kusema Mungu ni roho. Kwa sababu Mungu ni roho, you need to know the demands of the spirit. Lazima ujue mahitaji ya roho. Na nikasema watu wengi wanaendaga kwa Mungu kuomba vitu ambavyo hatoi. Yaani unatakiwa kujua roho zinaweza kutoa nini. Okay, acha nitakupa mfano mdogo. Mtu akienda kwa mganga, hawezi kwenda kwa mganga kuomba gari. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? You cannot ask a car from a witch doctor. Mganga hana uwezo wa kutoa gari. Si umenielewa? Lakini anajua nini cha kiroho ambacho kina uwezo wa kufanyika kikazaa gari. Sasa Mungu ni roho. Waganga wanatenda kazi pamoja na roho. Mtu yeyote yule anayemwendea Mungu, maandiko yanamdai kuwa na imani. Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema yoyote anayemjia Mungu imempasa kuamini ya kwamba Mungu yupo. Ina maana Mungu ni roho, haonekani, ila unatakiwa kuwa na imani, kwa maana ya kwamba unatakiwa kujua yupo. So mtu anapoenda kwa mganga, haendi kuconsult na mganga, anaenda kuconsult na roho zilizo nyuma ya mganga zinazotenda kazi pamoja na mganga. Kwa sababu hakuna mganga anayeweza kutenda kazi za uganga bila kuwa na roho nyuma yake. Maandiko yanazungumza kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, yuko mwanamke ambaye alikuwa anawapatia mabwana zake faida nyingi sana kwa sababu ya uganga na uaguzi. Paulo alipogeuka akamkemea, pepo likamtoka au ile roho ikamwacha. Yule mganga au yule mwaguzi, yule mwanamke alibaki empty. Alibaki hana tena kazi, hawezi tena kufanya chochote, kwa hawezi tena kuingiza faida waliokuwa wanaitegemea. Ndio sababu wakawachukua, wakawapiga, wakawaweka ndani, weka gerezani. Kwa nini? Kwa sababu roho iliyokuwa inatenda kazi na huyu mtu imeondoshwa. So lazima ujue ya kwanza ya kwamba Mungu ni roho, na kwa sababu Mungu ni roho, unapomwendea lazima ujue roho zina uwezo wa kutenda nini, na roho iliyo kuu kuliko zote inatendaje kazi, na inapotenda inatenda kwa namna gani. Is it possible kwa mimi kumwomba Mungu anipe gari na nikalikuta ndani ya nyumba? Yes. Na uwezo wa kumwomba Mungu anipe gari na nikalikuta ndani ya nyumba. Shida inakuja hivi, hata sheria zinazotungwa katika mataifa fulani haziwezi kusimama isipokuwa ni Mungu ameruhusu. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? And God will never violate. Mungu hawezi kwenda kinyume na sheria za hilo taifa. Kwa kama ili mtu amiliki gari lazima ipite kwenye usajili, lazima upitie kwenye mchakato wa kuwa na leseni na hivi vitu vyote. Mungu anaziheshimu hizo sheria pia. Kwa huwezi tu kuamka na gari ndani kwamba boom, gari hapa imevukia wapi? Wanaokusanya kodi wanaitambua, mamlaka zinaielewa vipi hiyo gari? How? Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So huwezi kusema tu Mungu nipe gari. The same way unapoomba kupokea pesa zije ndani, like boom, kuna mfumo wa pesa kuja. Ndio sababu mtu yoyote yule ambaye anakutwa na pesa ambazo hazijulikani zimetoka wapi, wanasema anafanya nini? Anatakatisha fedha. Zimetokea wapi? Tunataka tujue channel ya namna zimeingia, unafanya kazi gani, zimetoka wapi? Kwa unavyofikiria Mungu anaweza kutakatisha fedha? He cannot. So automatically when we pray we need to know tunashughulika na roho, na mfumo wa kiroho wa kuconvert mambo ya kiroho kuja mwilini ni yapi? Usipojua hivi vitu utaomba maombi yasiyo sahihi, utaomba vitu visivyo sahihi. Listen, there are times unaweza kuwa unakuja mbele za Mungu and kwa ajili ya maombi, okay? Kwa ajili ya maombi, sio kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maombi. Na unapoenda mbele za Mungu, unamwambia tu Mungu, Mungu nimekuja mbele zako. Wewe ni Mungu unayewapa watu akili. Ni Mungu unayewapa watu ufahamu. Ni Mungu ambaye hekima yote ni mali yako.
Nakuja kwako Mungu ili unipe akili, kwa sababu umesema utanipa akili katika mambo yote. Nahitaji akili ili nijue namna gani na uwezo wa kutatua matatizo nilionayo. Nipe hekima ya kuyatatua matatizo yanayonizunguka. That's enough. Kwa sababu ukikuta mtu amekwama, ina maana hana akili kwenye hilo eneo. You don't know what to do. Kwani hatukuwa tunaongea hapa na mtu mmoja mchana wa leo, nikawa nazungumza naye nikamwambia, ukifeli hesabu haimaanishi una akili, ila una akili za hesabu. Hello? Yes. Ukifeli Kiswahili sio kwamba wewe una akili. No, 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 una akili za Kiswahili. Hicho Kiswahili ndio akili zake una. So ukipata akili za kufanya hesabu utafaulu hesabu. The same way maandiko yanasema, enyi waume ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Mwanaume yeyote asiyekuwa na akili ya kuishi na mke wake tayari anaelekea kufeli ndoa. Kwa nini? Kwa sababu akili kwenye hilo eneo hana. Kwa anaweza akawa provider mzuri, ukawa na uwezo mzuri wa kuhudumia watoto, kulisha familia, ila una akili sasa za kuishi na huyo mke uliyepewa na Mungu. Ndoa ina collapse. Hai collapse kwa sababu wewe sio baba bora. No, ni baba bora. Sio kwa sababu huna hela. No, una hela. Sio kwa sababu una mapenzi, unayo. Wewe ni Indian guy. Chote chote. Uko vizuri, shida ni moja, una akili za kuishi na huyo mwenzako. That's the problem. So when you go before God, huwezi kwenda tu mbele za Mungu, Mungu mbadilishe mwenzangu. There is a will. Sawa. Kuna kitu kinaitwa will. Will ni ile kwa Kiswahili tunahitaji will. Hamjui Kiswahili ndugu zangu, ila Kiingereza mnanielewa kabisa na mmetulia. Hili taifa. Sasa hiyo hiyo ambayo ina jina lake ni kila mtu anayo, ambayo Mungu hawezi kuiviolate, Mungu hawezi kuiruka hiyo aseme okay, kwa sababu umeniomba nitambadilisha. No, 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 no. Mungu atakupa akili zitakazosababisha huyu mtu abadilike. Kwa sababu akili uliyoiomba ina nguvu ya kubadilisha huyu mtu. Do you get what I'm saying? Nisikilize, unaweza ukawa kuna mahali ukubaliki, watu wanakuchukia, wanasema wewe ni yani kama ni kama waga, yani kama damu hazipatani, damu haziendani. Ukienda mbele za Mungu ukaomba, Mungu, ninaomba hekima ya kunisaidia ili nijue namna ya kufanya kupata kibali kwa hawa watu. Mungu atakupa hekima ya kujua nini ufanye ili upate kibali. Unajua kuna watu wamepoteza vibali kwa sababu ya maneno yao, kwa sababu ya wanavyoongea. Unaweza ukafika sehemu ukasema Chelsea sio timu, alafu watu wote kwenye hilo eneo ni mashabiki wa Chelsea na ndio mabosi zako. Sijui umenielewa? Mungu akikupa hekima kwenye hilo eneo, utaenda uambie, jamani, naombeni radhi, mpira mimi mwenyewe nimeukurupukia tu, naombeni mnisamee, tuendelee tu, haya mambo tuyaweke pembeni. Lakini unakuta ukinyimwa hekima unaenda sehemu, timu gani mbovu? Mi hapo uniambii kitu, hamna timu. Hamna timu hapa, ndo nimeshawaambia. Sasa tunabishana nini? Unabisha ndio tubishe. Weka kila kitu pembeni, hii sio timu, hamna timu hapa. Nisikilize, nimekuja kugundua hivi vitu ni very personal kuliko kawaida. Yaani kuna watu mnaweza mkagombana kwenye mpira na akaacha kukulipia nauli ya daladala, kwamba sasa si umesema Chelsea sio timu, sasa utaenda kwa mguu kwenu tuone kama ni timu au sio timu. Kwani kukomoana? So Mungu akitaka kusaidia anakupa hekima ya namna ya kuengage. Unashangaa ghafla unapata kibali maeneo ambayo watu walikuwa hawawezi kukupa pesa, maeneo ambayo watu walikuwa hawawezi kukusaidia, they will begin to help you, not because you are smart, it is because umepokea neema ya Mungu iliyokupa majibu kwenye maisha yako, na neema inaweza kujifunua kama hekima. Kwa hiyo ukapata hekima. Here was my point. Robo tatu ya watu wanaenda mbele za Mungu wakiwa hawajui yale ambayo Mungu huwa anayafanya na sheria za kiroho ambazo huwa zinahusika. Haleluya. Yes sir. Mungu anaweza kufanya maajabu ya kila namna, lakini hakuna ajabu ambalo Mungu huwa analifanya ambalo haliwezi kuelezeka.
Yes sir. Narudia, unaweza ukawa hujaelewa. Hakuna ajabu ambalo Mungu anaweza kulifanya ambalo haliwezi kuelezeka. Asante Roho Mtakatifu. Nyie Roho Mtakatifu ananipenda. Sikutegemea. Yaani kitu amenisemesha hapa, sikutegemea kwamba angenisemesha wakati huu. Wacha nikuoneshe kitu. Ha. Ui. All right, let me show you. Let me show you. I want to show you something. This will shock you. Eh? Hiki kitu kitakushangaza. Wangapi wanajua kupwa na kujaa kwa maji? Ya? Kupwa na kujaa kwa maji. Wangapi wamewahi kuona zile bahari zinahama? Yaani kuna maji sasa hivi afu baada ya muda maji hamna. Mmewahi kuona? So in another words, muujiza wa maji kuondoka, it was normal to God. Hello? It was normal to God. Haipingani na sheria alizozitengeneza kwa bahari. Yaani bahari ina uwezo wa kuhamishwa na ikahama. Haikatai. Why? Kwa sababu alipoiumba hicho kilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinawezekana kabisa kwake. Ya kwamba bahari ikaondoka pakabaki nchi kavu na akapita. Sasa kitu gani ambacho nilikuwa nakitafakari na Roho Mtakatifu akaniambia saa hiyo hiyo? Musa alipiga mwamba ukatoa maji jangwani. Sasa utaniuliza, mtumishi, mwamba una uwezo wa kutoa maji? Zaburi ya 100, ya 104 mstari wa 6 nitaenda mpaka mstari wa 10. Anasema hivi: uliifunika kwa vilindi kama kwa vazi, maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Alafu anasema kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi, yakapanda milimani, yakatelemka mabondeni, mpaka mahali ulipoyatengenezea. Umeweka mpaka yasiupite, wala yasirudi kuifunikiza nchi. Hupeleka chemichemi katika mabonde, zapita kati ya milima. Chemichemi kwenye mabonde zinapita kati ya milima. Now, ukisikia milima unakutana na vitu gani? So we just have no knowledge. Sisi ndio hatuna maarifa ya kutosha kuhusu uweza wa Mungu na uumbaji wa Mungu. But deep down inside, God knows hiki kitu kipo na kinawezekana na kinaweza kufanyika hapa. Musa hakwenda kupiga tu mwamba wa namna yoyote, aliambiwa mwamba maalum wa kupiga, like strike this one and he struck that one exactly. Bro, unaona hapa tulipo chini kuna maji, ila nikikwambia hapa chini kuna maji huwezi kuamini. Tutabishana, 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 wewe tutasumbuka hapa hamna maji. Jamani, tuna shida ya maji. Listen, kitu kwa sababu hujakigundua haimaanishi hakipo. Unafahamu ya kwamba wale jamaa wanaochimbaga visima wana uwezo wa kuchimba kisima eneo lolote lile. Hamjawahi kuchimbiwaga visima vile? Nataka mje unichimbie kisima cha nyumbani. Wanachimba eneo lolote. In other words, chini ukipita hii ardhi ya kawaida, ukipita chini zaidi maji yapo. Kwa sababu nchi ilipoumbwa inaelea juu ya maji. Inaelea juu ya maji. Yes sir. Did you know that? Nchi inaelea juu ya maji. So kila ambacho Mungu anakifanya ni kitu ambacho kwetu sisi ndio tuna Mungu wewe washangaza kwake. It is normal. Now when you go before God, unapoenda mbele za Mungu, even when you are broke, unapokuwa huna uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kufanya nini, yeye anajua nini cha kufanya ili uweze kupata matokeo. He knows. Issue ni kukuelekeza tu kwamba when you do this and this it will come. It is possible. Kwa nini? Iko ndani yake, uwezo ule uko ndani yake. Oh, huyu mtu hawezi kuzaa, Shida ni nini? Mirija yake imeziba. Wewe ukienda kwa madaktari wanasema hiyo kwa kweli haiwezekani. Kwa Mungu inawezekana. Kwa sababu gani? Yeye ana repair, anajua namna ya kufanya ili mirija ile iruhusu uzazi uwepo. So unapoenda mbele za Mungu, nimesema kitu kimoja, you need to know una deal na Mungu wa namna gani. You need to know who is God. Kwa sababu ukienda bila ufahamu, bila kutambua ya kwamba hivi Mungu ni nani, you will end up disappointed. Moja, utaomba kwa imani. Namba mbili, utaomba ukiwa na mashaka. Namba tatu, utakuwa unaomba bila kujua unachokiomba. Maandiko yanasema mnaomba hampati kwa sababu namba moja, mnaomba vibaya. Namba mbili, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu.